Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashirikisha mpango huu tulionao katika kanisa letu la TAG ICC Dodoma kuanzisha kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano, yani media department, ili kumtangaza Kristo kupitia mitandao hii ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp na kadhalika, na hata baadaye kupitia vyombo vya habari. Lengo ni kuwashirikisha watu wengine Injili iokoayo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna neema ya Mungu ambayo inatembea sasa hivi katika kanisa letu, kanisa ambalo haitakuwa kutia chumvi kusema kwamba ni kanisa linalokuwa kwa kasi hapa mjini Dodoma, na vitu vizuri vinafaa kuwashirikisha watu wengine. Kwa hiyo tunataka kupeleka ibada zetu online. Sasa hivi tuna stream live, mtu popote duniani anaweza akatutizama kupitia Facebook account yetu. Na kwa hiyo mlioko nje, karibuni mtufuate kwenye account zetu za Facebook muweze kushiriki ibada zinazoendelea hapa kanisani kwetu Dodoma. Lakini kwa wana ICC ninaomba moja, mtoe ushirikiano wenu kwa timu hii inayofanya kazi kubwa sana ya kuanzisha department hii. Wengine mna ujuzi mbalimbali ambao unaweza ukatufaa, mjitokeze muweze kuonana nao na kutoa mchango wenu. Lakini pia mjiunge na account zetu hizo kwenye mitandao ya kijamii na muweze ku like pages zetu hizo na postings ambazo tunaweka humo, kupandisha chati, lakini pia na kusambaza, kuwashirikisha wengine. Huo ni wito naomba kwa wana wa ICC hapa na kwa wale wengine mtakao kuwa mkitufuatilia popote duniani. Ikikubariki, mbariki nayo na mwingine pia. Kwa kweli Mungu anatuhudumia hapa ICC, na umefika wakati sasa tutumie zama hizi za sayansi na teknolojia kusambaza ujumbe wa Kristo. Ujumbe wa msalaba haubadiliki hata siku moja, unabaki siku zote ni ule ule. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anawafungua na kuwaweka watu huru. Mwanadamu ni mwenye dhambi na Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea katika dhambi. Lakini mbinu za kupeleka ujumbe huo uwafikie watu hubadilika kila siku kulingana na mazingira. Tunadhani kwamba katika zama hizi za sayansi na teknolojia sasa tulipeleke kanisa online. Kwa hiyo tutakuwepo online, na hata yule ambaye umemiss, umekosa kuwepo ibadani, unaweza sasa ukatupata baadaye kwenye page yetu ya Facebook kwa sababu tutakuwemo humo. Karibuni sana, tuko very excited tukitazamia vitu vizuri ambavyo vitakwenda kutokea, ambavyo vitabariki na kubadilisha maisha ya watu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana na karibuni.